Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa kama nimeshangazwa, nashindwa hata niseme nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimshukuru sana, ni babu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa kumwita baba kwa sababu kuna namna namuona ni kama babu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mama yangu nilipokuwa nikiangalia simu yake alikuwa amemsevu mchungaji baba. Yaani sio baba mchungaji, alikuwa amemsevu kama mchungaji baba. Kwa hiyo sina budi kusema nakushukuru sana babu. Ninalishukuru sana kanisa la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakushukuru sana kwa kipekee mama One, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi huwa shida yangu moja, huwa napenda kuimba. Napenda tu kuimba, lakini naomba msinipigie vyombo, tutaimba tu akapela. Tutasema neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Imba neno tamu, neno tamu, la Mungu tamu, tamu sana. Ni neno la msamaha, ni neno la uweza, neno la Mungu tamu, tamu sana. Imba neno tamu, neno tamu, tamu sana. Haleluya! Hili ni neno lenye uweza, tena ni neno ninalolipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila kupoteza wakati, twende tukakamate daftari, tukakamate Biblia, twende tukajifunze neno la Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika kichwa cha usomo, andika: ili Bwana akufanyie nafasi, lazima kwanza utambue chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana akufanyie nafasi, kwanza tambua chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema neno Bwana akufanyie nafasi, ninamaanisha ili Bwana akupanulie mipaka yako, ninamaanisha ili Bwana atanue hozi yako, ili Bwana akufanyie nafasi, lazima kwanza utambue chanzo. Haleluya! Ndio maana watoto wa Sunday School leo tumekusanyika asubuhi ya leo ndani ya kanisa hili kwa sababu tumetambua msingi wa wokovu wetu, msingi wa uimara wa wokovu wetu ulijengwa ndani ya misingi ya kanisa kupitia watumishi wa Mungu mahali hapa, kupitia walimu wetu kina Mama One. Haleluya, haleluya! Wewe usipotambua chanzo utabaki tu kila siku kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ili Bwana atufanyie nafasi, ili Bwana atufanye watu fulani, ili Bwana atuongeze, ni lazima kwanza tukitambue chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na mafanikio, lazima kwanza utambue chanzo cha mafanikio. Ili umiliki baraka, lazima kwanza utambue chanzo cha baraka. Bila kutambua hivyo, utaendelea kubaki mtu wa kawaida na utaendelea kunyauka. Ndio maana sisi watoto wa Sunday School tumesema hapana, tunatambua chanzo kilikuwa mahali hapa. Ndio maana leo tumekusanyika ili tuweze kutoa shukrani zetu. Haleluya, haleluya! Nataka mtu utambue chanzo asubuhi ya leo. Haleluya! Sasa naomba mtu mmoja atanisomea kitabu cha Methali 4:23. Mimi nitasoma kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka 22. Mtu mmoja ataniandalia kusoma kitabu cha Methali 4:23. Mimi nitasoma kitabu cha Mwanzo ile sura 26 na mstari wa 12. Nitasoma. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote vilivyochimbwa na watumwa wa baba yake siku za Ibrahim baba yake, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza vifusi. Sema wakavijaza vifusi. Sema Katika bonde la Gerari akakaa huko. Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji vilivyochimbwa siku za Ibrahimu baba yake, maana wale Wafilisti walikuwa wamemfukia. Baada ya kufa kwake Ibrahim, naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita baba yake. Nitarukia mstari wa mwisho wa 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tunazidi katika nchi. Haleluya! Naomba mtu alipata ile kitabu ya Methali 4:23 anisomee.
Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi ya leo tumesoma kitabu hichi cha Mwanzo, kinamuonesha mtoto wa Ibrahimu ambaye alikuwa ni Isaka. Alikuwa ametoka katika nchi iliyojulikana nchi ya Gerari, au sehemu ilikuwa inajulikana kama Gerari. Tunaona baada ya Isaka kutoka nchi ile, alitoka na vitu vinaitwa mali nyingi, alitoka na kondoo wengi, alitoka na ng'ombe wengi, na haikuishia hapo. Isaka alikuja na watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Isaka ameanza kumiliki cheo alichokuwepo nacho baba yake. Maana yake Ibrahimu aliitwa Bwana na Isaka sasa anaanza kuitwa Bwana. Maana yake anamiliki watumwa. Haleluya! Lakini hatuoni Isaka akisema Bwana amenifanyia nafasi kwa kuwepo na mali peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni Isaka akisema sasa Bwana amenifanyia nafasi kwa sababu nina watumwa wengi. Isaka anakumbuka jambo moja, anasema pale kulikuwa na visima vya baba yangu. Mimi kumiliki mali peke yake bila kuwa na maji ya kuwanywesha watumwa wangu, watumwa wangu watakufa. Mimi kumiliki kondoo peke yake bila kuvifukua visima vya baba yangu, maana yake kondoo wangu hatakuwa na mwendelezo. Maana yake kuwa na ng'ombe peke yake bila kuwa na visima vya maji vya baba yangu Ibrahimu, nitabaki kama nilivyo. Sikiliza niseme tu asubuhi ya leo, Bwana anajua kwamba vijana wa Sunday school tunazo ndoto nyingi, tuna ndoto za kumiliki vitu vingi, tuna ndoto ya kuwa na baraka nyingi, lakini sikiliza niseme jambo moja, kuwa na baraka nyingi bila kuvifukua visima vya baba zetu, bila kuziacha chemichemi za uzima zikatoka ndani ya mioyo yetu, tutanyauka. Haleluya! Bila kukumbuka kwamba askofu aliinvesti vitu gani kwenye mioyo yetu, bila kukumbuka tutanyauka. Ndio maana Isaka anasema kwangu haitoshi mimi kumiliki kondoo, nahitaji kitu ambacho kitatengeneza mwendelezo wa maisha yangu, nahitaji kitu ambacho kitaendeleza baraka zangu. Sikiliza niseme asubuhi ya leo, linda sana moyo wako, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Bado hujanielewa? Nimesema tulinde sana mioyo yetu, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Sikiliza niseme, Isaka anaona sawa, nimemiliki. Na ndio kuna wakati tunakuwa na mafanikio fulani, ni sawa tumemiliki. Kuna wakati tunatamani kuwa watu mashuhuri, lakini asubuhi ya leo watoto wa Sunday school na kanisa kwa ujumla lazima tuvizingue vile vyanzo vya baraka zetu ili tuzidi kuenea katika nchi. Haleluya! Lazima leo kizindue chanzo. Ni wapi shetani alipofukia kifusi? Haleluya, haleluya! Ni wapi shetani alipotupa kifusi? Tunaona watu hao Wafilisti walisubiri jambo moja litokee, na ili jambo litakapotokea ndipo atakapoenda kufukia vifusi vya Ibrahimu. Walisubiri Ibrahimu afe. Maana yake, sikiliza nikwambie, shetani hawezi kuua kile kitu kinachotoa chemichemi za uzima. Shetani alishindwa kuua. Wafilisti.
Bwana, ndio nimeitwa Bwana, lakini bado kwangu haitoshi. Lazima nilitafute visima, lazima nitafute chanzo, lazima nitafute chanzo. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo, tazama ni wapi, tazama ni wapi. Lazima utambue kuvifukua hivyo vyanzo ambavyo adui amevifukia asubuhi ya leo, ili uweze kupatiwa nafasi na Bwana, ili Bwana aweze kukupanulia mipaka yako, ili Bwana aweze kukustawisha, ili Bwana aweze kukufanya mtu fulani. Lazima kwanza ukubali kuilinda hiyo chemichemi ndani ya moyo wako. Lazima ukubali kuilinda, vinginevyo tutabaki kuwa watu wa kunyauka. Hiyo ndio password Isaka aliona. Aliona ndio nimetoka Gerari, ndio nimejikusanyia mali nyingi, lakini bado kwangu haitoshi. Nahitaji kitu ambacho baba yangu kilikuwa kinampa, haitakuwa ya mmiliki. Maana Ibrahimu aliambiwa uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Sasa vipi bila maji? Maana yake Isaka alikuwa anaenda kupotea. Sikiliza niseme, bila kuziachilia hizo chemichemi za uzima ndani ya mioyo yetu, hakika vijana tutapotea. Hakika vijana tutapotea. Maana yake ule moto uliachiliwa kwetu, ule moto ulioachiliwa kwetu, wacha tuendelee kuutunza. Endelea kuutunza kijana. Ni moto wa thamani sana, ni moto wa thamani sana. Endelea kuchochea vijana. Kama uko mahali hapa Veyula, halafu bado unashindwa kusali, maana yake kuna namna bado unaacha kisima kinataka kifukiwe na adui, bado unataka kuacha zile chemichemi za uzima zilizozalishwa na wamama, zilizozalishwa na askofu mahali hapa ziweze kufukiwa na adui. Sikiliza, najua Wakristo wengi tunapenda sana baraka, yaani tunapendaga baraka mpaka sasa tumekuwa watu wa hovyo, kwa sababu inafika kipindi tunakuwa mpaka watu wa kufuata mikumbo. Ukisikia sehemu fulani kuna mafuta, umekimbia, bado hujakitambua chanzo, bado hujakitambua chanzo, bado hujakitambua chanzo. Ukikitambua chanzo, hautakuwa mtu wa kawaida, hautabaki kuwa mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Ndio maana Ayubu sehemu nyingine anasema neno moja, anasema mjue sana Bwana Mungu wako, ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokufuata. Haleluya! Nje ya wokovu ni kunyauka kijana, nje ya wokovu ni kunyauka. Lazima asubuhi ya leo tukubali tuseme tumjue Bwana Mungu wetu ili tuwe na amani, alafu mema yatatufuata. Haleluya, haleluya. Bila kumjua Mungu hakuna amani. Bila kumjua Mungu hakuna furaha. Bila kumjua Mungu hakuna mafanikio. Alafu niseme na sisi vijana, kwa sababu sisi ni watoto leo, lazima tuseme, tusaidiane, tuonyane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatufanikisha kwa namna saa nyingine kwa kitu kidogo. Hii wataelewa sana vijana. Yaani Mungu amekusaidia jambo fulani, baada uendelee kuwa mtu wa kanisani. Ndio hao vijana wengine unakuta wanasimama juu ya meza wameshika pombe, wanasema wanacheza mapiano. Sikiliza nikwambie, nje ya wokovu, nje ya wokovu maisha yetu yatanyauka. Vijana asubuhi ya leo, nje ya wokovu, nje ya kulitii neno la Mungu tutanyauka. Lakini sikiliza niseme, ndio maana bado Mungu wa rehema amesema tujikumbuke chanzo, tumkumbuke Bwana Mungu wetu, maana yeye ndiye Mungu atupaye nguvu za kupata na kumiliki. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kuwatii wazazi, kulitii na neno la Mungu. Enyi watoto watiini wazazi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Enyi watoto watiini wazazi wenu. Sasa mimi baba akaniambia neno moja. Akaniambia, mwanangu, wenye dhambi wakikushauri usikubali. Haleluya. Haleluya. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumekuja kwenye mitaa mibovu. Nafikiri hakuna hata mtu ambaye amekulia kwenye mitaa. Mimi nimekulia Chang'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Na marafiki zangu ni mateja. Na marafiki zangu ni watu wa ovyo. Saa nyingine hata nikipita wanasema mwacheni huyu jamaa tunamfahamu. Sasa kwa sababu niliambiwa, mwanangu, wenye dhambi wakikushauri baba usikubali. Na mama akanifundisha akaniambia, enyi watoto watiini wazazi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa kwenye mazingira mabovu, na sio mabovu, nikapata na kazi ya bovu ambayo ina watu wa hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Ina watu wao, cycle yangu ya maisha imezungukwa na watu wa hovyo. Lakini kwa sababu nilisikiliza neno la Mungu, sikiliza nikwambie, Bwana akasema, wewe hautakuwa miongoni mwa watu watakaopotea. Haleluya, haleluya. Nikwambie ushuhuda mmoja. Kuna mtoto wa mchungaji amefariki juzi. Amefariki juzi na amekufa, amekutwa amejidumbukiza ile nini sindano ya kujichoma madawa ya kulevya chumbani kwake. Na sio siku moja, amekaa almost wiki. Kwa hiyo majirani wameanza kuona nzi zinatoka. Na hao ndio walikuwa kampani yangu mimi. Yaani hao ndio walikuwa marafiki zangu. Wengine nakutana nao mjini wanatoa udenda. Lakini ninawashukuru sana walimu wa mahali hapa. Ninawashukuru sana. Sina cha kusema, ninasema asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mmepanda mbegu njema ndani ya mioyo yetu. Nami ninawaambia vijana wenzangu, kuwa na Yesu sio ushamba mzee. Kuwa na Yesu wala sio ushamba. Sasa hivi hamna kitu ambacho ni dili kama kukutana na mtu smart ametembea na akili zake timamu. Kwa sababu vijana wengi tumeingia kwenye vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni wa neema, bado ameendelea kutupa nafasi. Sema Bwana amenipa nafasi. Bwana amenipa nafasi. Bwana amenipa nafasi. Ndivyo Isaka alivyosema baada ya kukichimbua kile kisima. Hatua Isaka hapo mwanzo alisema neno la Bwana hatujawahi kuona, lakini baada ya Isaka kukifungua kile kisima akasema sasa Bwana amenipa nafasi na nitazidi katika nchi. Haleluya, haleluya. Vijana wenzangu, tuangalie ni wapi, maana shetani hawezi kutufukia vifusi mpaka pale tutakapokuwa tumelala. Jiangalie ni wakati gani huwa unalala. Maana yake unapolala ndio wakati shetani anapata chansi ya kudondosha vifusi vyako. Kama ilikuwa ni eneo la baraka, shetani analichukia. Kama ulikuwa sehemu Mungu amekupanga uwe mtu fulani, baada ya kusinzia ndipo shetani anapokuja na kukia vifusi vyako. Asubuhi ya leo tusikubali, tusikubali Chesko.
Umenibariki mwana wangu, ukapanua hozi yangu. Anamalizia anasema, ukaniondolea, ukanitenga na uovu, ili nisiwe mtu wa huzuni. Maana yake dhambi inaleta huzuni. Hakuna furaha nje ya Kristo. Vijana wenzangu, hakuna baraka nje ya Kristo. Hakuna mafanikio nje ya Kristo. Kama wewe upo umekusanyika pamoja nasi asubuhi ya leo, nikwambie kijana mwenzangu, hakuna kitu kinaleta huzuni kama dhambi. Hakuna kitu kinaharibu mafanikio kama uovu. Yale mambo ambayo tumewekewa, yale mambo ambayo tumewekewa, natamani sana asiwepo hata kijana mmoja ambaye atarudi nyuma. Jamani, Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Mimi nimemwona. Mimi nimemwona katika sehemu ambayo nilikuwa siwezi, Bwana alinistahilisha. Katika wakati ambao ulikuwa ni mgumu, Bwana aliniwezesha, kwa sababu sikupendelea sana mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipata kazi nikapangiwa Songea. Hakuwepo Mama One, hakuwepo Mama Elia, askofu hakuwepo, wala baba yangu hakuwepo. Na ilikuwa ni option yangu mimi kujitambulisha kama nimeokoka au la. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni option yangu mwenyewe kuamua nifanye nini. Lakini nakumbuka siku moja baba yangu aliniambia, mwanangu, kwa vyovyote vile wewe fia kanisani. Wewe nenda, lakini fia kanisani mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hata nikijaribu kujificha ficha, lakini nakuja sauti inaniambia, mwanangu, wenye dhambi wakikushauri achana nacho. Ndugu zangu kanisa, wenye dhambi wakitushauri sisi watoto wa Sunday school tusikubali, ni kifo hicho mzee. Usikubali, ni mtego wa shetani huo. Shetani anatamani afukie visima kama alivyofukia vya Ibrahim, lakini Isaka anakuja anasema, nitavifukua visima vya baba yangu ili kondoo wangu waweze kustawi, ili watumwa wangu waendelee kustawi, ili ng'ombe zangu ziendelee kustawi, ili ndoto zetu ziendelee kustawi. Lazima kwanza tu kukubali. Haleluya, haleluya. Ni siku ambayo tunakumbushana. Tumeimba wimbo hapa, nimekumbuka mbali, nikakumbuka vitu vingi, nikakumbuka na wimbo mmoja nilikuwa naupenda, unaitwa Kitabu cha Uzima. Walikuwa wakiuimba watu hapa, nilikuwa naupenda. Kitabu cha uzima ni Yesu, Simba wa Yuda, Yesu mwenyewe aliweza kukifungua kitabu, aliweka muhuri maneno ya Mungu, alishinda mbele ya shetani, alishinda mbele ya malaika wote. Haleluya! Ni zamani, kuna wengine hamkuwepo. Ni zamani, tunakumbuka historia ya maisha yetu ya wokovu. Haleluya! Nakumbuka vitu vingi mchungaji. Nakumbuka usafiri wangu wa kwanza nilinunuliwa na mchungaji. Nilifaulu shule, mchungaji Utero akaninunulia baskeli. Ninakumbuka mchungaji, ninakumbuka kwa sababu mambo mengi mema yametokea hapa. Siwezi sema kitu yoyote.
Na hivyo vitu vinanijenga Baba, ni vitu ambavyo bado vinanijenga. Sisahau, sisahau. Mungu anawaambia wana wa Israeli, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako aliyekutoa kwenye nyoka zile za shaba jangwani, aliyekupitisha kwenye mambo mengi. Tunakumbuka, tunakumbuka. Na hii ndio historia ya maisha yetu inaanzia hapa. Sisi kama vijana tumesimama kwa sababu ya historia ya kanisa hili. Tunakumbuka vitu vingi. Kila mtu hapa angesema aseme, muda utoshi. Ni mambo mengi mengi Mungu ametenda. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tusikubali, usikubali ile chemichemi iliyokuwa inabubujika ndani ya moyo wako shetani aifukie. Usikubali. Kijana mwenzangu, usikubali. Amosi, usikubali. Watumishi wa Mungu, tusikubali, tusikubali. Asubuhi ya leo usikubali, usikubali kubaki mtu wa kawaida. Usikubali. Bwana anakujua na amewekeza mambo mengi kwako. Usikubali kupotea dhambini. Usikubali. Nataka ulitii neno la Mungu asubuhi ya leo. Litii tu neno la Mungu katika utii yako mafanikio. Nakumbuka mchungaji Bernard baba anakusimulia leo. Anasema siku moja alikuja kuhubiri kanisani. Akasema neno moja la imani ulisema mchungaji, mimi sikuwepo. Ulisema kila mtu achore picha, sijui ndio hivyo. Kila mtu achore picha ya kitu anachokitaka. Nazungumzia kuamini. Alisema kila mtu achore. Kama una imani ndogo unaweza ukayapuuzia. Japo wapo watu wengine walipuuzia. Lakini kila siku watu wanatoa ushuhuda baba. Wanasema mimi niliandika gari. Kila mtu alikuwa anachora kitu chake. Baba anasema sikuwa hata na hela mfukoni. Nikachukua tendo la imani, nikachukua kalamu, nikasema nataka nachora gari. Nachora gari sijawahi kumiliki. Ninalichora tu hili gari. Mama na baba wakaanza kuchekana. Baba akamwambia, wewe uchore ya kwako. Wewe chora ya kwako na mimi ya kwangu. Kila mtu achore cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akasema nikachora gari japo sio mchoraji mzuri, nikalichora gari na sina pesa mfukoni, ila ni tendo la imani. Ni tendo la imani. Baba ananisia leo Pastor Bernard anasema ninamiliki gari kwa sababu nilichora kwa imani. Mimi sio daktari wala sio profesa, lakini Mungu amenisaidia kwa tendo la imani. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo hili ni neno la imani. Ni neno la imani. Wewe kama utalifukia utaliacha hapa. Hili ni neno la imani. Wapo watu watachukua hatua ya kufukua visima vyao, Bwana atawainua. Haleluya. Wapo watu watachukua hatua ya imani na Bwana atawainua. Haleluya. Hii sio kitu ya kawaida. Unaweza ukasema nakajua kale katoto kanaitwa Kazakaria na Kisiende. Ninaposimama hapo ninamhubiri Kristo. Oh. Ha. Ninaposimama hapo ninamhubiri Kristo. Nasema siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo it's your option. Kukubali kufukua hivyo visima ambavyo adui amevifukia. Ni wewe mwenyewe ukubali. Daudi anasema katika Zaburi, E Bwana, unirejeshe furaha ya wokovu wangu. Maana yake kuna tatizo litokea, Daudi akapoteza furaha ya Mungu. Maana Nguvu yetu. Haleluya! Furaha ya Bwana hiyo ndiyo nguvu yetu. Sasa unapopoteza furaha ya Bwana, unapopoteza furaha ya wokovu, unapopoteza furaha ya ibada, unapata wapi nguvu za kumshinda shetani? Utaipata wapi? Utaipata wapi? Umepoteza furaha ya Bwana. Wewe unaona tu matatizo, umepoteza hiyo furaha ya Bwana. Sikiliza niseme, tuungane na Daudi asubuhi ya leo. Kama unaona furaha ya Bwana, unaona furaha ya Bwana imepungua, sema neno hili: Bwana nirejeshee furaha ya wokovu wangu. Haleluya! Bwana turejeshe watoto wa Sunday school. Bwana turejeshe. Kuna namna tunatamani kucheza mapiano juu ya meza. Bwana turejeshe furaha ya Bwana. Huko nje kuna uharibifu peke yake. Tusichanganyikiwe na vitu vidogo. Hizi baraka ni kweli, lakini tusizichanganye sana. Yaani hizi baraka ni kweli, lakini zisituondoe kwenye ile reli ya kumjua Mungu. Tusiache. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Maanake viko vitu vinaonekana ni bora, lakini vinapita tu, vinapita tu. Ila neno la Mungu ni amina na ni kweli na halitapita hata milele na amina. Usikubali kama uko hapa kijana, usikubali kama uko mahali hapa halafu unatokea distance kidogo, usikubali. Tambua chanzo, tambua chanzo. Ukitambua chanzo na kuhakikishia, na neno la Mungu linakuhakikishia, utafanikiwa sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyotujilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiendelee sana, naona muda umesogea sana. Tusimame kanisa. Tusimame kanisa. Ni neno la Mungu linasema ili Bwana atufanyie nafasi, ili Bwana akufanyie nafasi, ili Bwana apanue mipaka yako, ili Bwana akufanikishe. Tambua kwanza chanzo. Tambua kwanza chanzo. Daudi anasema, Bwana nirejeshee furaha ya wokovu wangu, nirejeshee furaha ya wokovu wangu, nirejeshee. Natamani asubuhi ya leo vijana tuseme, Bwana, tulipokuwa tunaimba aliweza kukifungua kitabu. Tulipokuwa tunaimba Bwana, tulipoimba nyimbo nyingine, amefufuka Yesu. Tunakumbuka vitu vingi. Kama unaona kijana mwenzangu, iko furaha ya Bwana, iko furaha ya Bwana imepungua kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, ili ni neno la Mungu linaona ndani kwetu ni namna gani adui ametuonea, linaona ni namna gani adui amechelewesha baraka zetu. Neno la Mungu linaona, linaona na linajua ni wapi tulipofanya tukakosea, adui akapata wakati wa kufukia vifusi vizito. Tumwambie Bwana asubuhi ya leo kanisa, tumwambie Bwana, rejesha furaha ya wokovu wetu, rejesha furaha ya wokovu wetu.
Chanzo. Bwana, tazama watoto wako, tuko hapa mchana wa leo Bwana, tumetambua wewe ndio chanzo cha kila kitu Bwana, wewe ndio chanzo Bwana. Tuko kama watoto mbele zako, lakini tumetambua Bwana, madhabahu hii Bwana ilitusaidia. Mwokozi, tumetambua Bwana, tumetambua Mwokozi, tumetambua Bwana, tumetambua Mwokozi, tumetambua Mwokozi. Mwokozi, nimetambua Bwana, nimetambua Mwokozi, sitakuacha Yesu, sitakuacha Yesu, sitakuacha Mwokozi. Nimetambua Mwokozi, nimetambua Mwokozi, tumetambua Mwokozi, tumetambua Mwokozi, tumetambua Bwana, tumetambua Mwokozi, nimetambua Bwana, nimetambua Yesu, ndiwe Mungu uliyenijibu Bwana, ulinisaidia Bwana kwa sababu ya mahali hapa. Yesu, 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 Yesu. Yesu.
Tuliwekewa mikono na babu zetu wa imani, hatukuwa hivi. Lema ya basha ya mai, wala usiogope, aliyemo ndani yako ni mkuu. Pokea na mashaka ya mai, roho ya woga. Vijana wengi wanakuwa na roho ya woga, hata Timotheo alikuwa nayo. Acha ile, acha roho ya woga, mwamini Yesu, amini watumishi wa Mungu waliokulea, usiumbe, fuata njia hii. Shaya maya bana enda bai. Walio kwenye viti, endelea kuomba, kila mmoja ajitakase. Lazima ujue njia, lazima ukumbuke njia. Tamba shaka ya mai mea bosha ya mai enda ya mai. Yesu, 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 Yesu. Leta maiki nyingine. Laba shaka.